Mechi ya Jwaneng tulipata matokeo mazuri, lakini aim ilikuwa ni nini? Aim ilikuwa ni kufuzu kwenda robo finali, kufuzu hatua ya makundi kwenda robo finali. Lakini kwa hatua ya robo finali sasa hivi unakutana na timu ambazo kiukweli zimefanya uwekezaji mkubwa na zina wachezaji wazuri. Kwa hiyo sisemi kwamba Simba hatuna wachezaji wazuri, lakini hatuna ile quality ambayo tunaweza tukacompete na timu big fish kama Mamelodi, Ahly, Esperance hivyo.
Kwa hiyo unakubali sasa safari yako imeishia hapa?
Kiuhalisia mpira unadunda, mpira unadunda, mpira unadunda na mpira una matokeo matatu, lakini kwa maana ya mpira wa Kiafrika unatengeneza mazingira mazuri ukiwa kwako. Sawa, tumeona approach ya Ahly leo katika mchezo imekuwa tofauti na wakiwa kwao. Sawa, na wao kocha wao tulimsikia mapema tu alisema kwamba wao wamekuja hapa kumaliza game hapa. Sawa, so sisi tutaenda Cairo lakini tutakuwa na pressure zaidi. Si ndio? Kwa approach ya game sisi tutafunguka sana liwalo na liwe, si ndio? Lakini itategemea kocha ata approach vipi hiyo game. Mpira una matokeo matatu, lakini kiuhalisia kama mpira safari yetu itakuwa imeishia hapa.
Umesema kwamba Simba hawana quality player kucompare na timu kama Mamelodi Sundowns na National Ahly. Hii ni wazi kwamba unatoa wito kwa uongozi.
Yes, lazima tukubali na tuwe kwenye uhalisia. Mpira ni pesa na mpira wa Kiafrika unahitaji uwekezaji katika fedha. Tunazungumza kikosi cha Mamelodi, tunazungumza kikosi cha Ahly, tunazungumzia bilioni kadhaa za wachezaji. Umeelewa? Kuanzia technical bench na kila kitu. Wenzetu wameinvest kwenye mpira. So hii ni mara ya nne sasa hivi tunafika hatua robo finali, lakini bado uongozi haujajifunza kwamba tunahitaji nini ili tuvuke.